Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuwezesha kufika hapa kwa ajili ya mafunzo haya maalum ambayo ndugu zetu wameandaa. Mimi nitatoa intro tu kwa ufupi. Kwanza, sisi ni maafisa na baadhi ya askari kutoka ofisi ya uhamiaji ya mkoa wa Morogoro, tukimwakilisha afande wetu kamanda wa mkoa, Superintendent of Immigration Sada Natepe. Kwa hiyo kulingana na muda na kuokoa muda, moja kwa moja nitakuja kwenye mada ya leo ambaye ninyi mmetualika, mnahamu au mmewiwa kujua mambo kadhaa ambayo idara ya uhamiaji inayatoa. Kwanza, uhamiaji ni nini? Uhamiaji ni idara ambayo iko ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi, ambayo ina wajibu wa kuhakikisha kutoa huduma kwa wageni na wananchi wa Tanzania. Huduma hizo ndio ambayo mojawapo au mbili tatu tutazungumzia siku ya leo. Pia ina wajibu wa kudhibiti na kulinda mipaka yote ya nchi kwa ajili ya kutunza na kukuza usalama na amani ndani ya nchi yetu. Hivyo basi, uhamiaji kuna kazi au jeshi la uhamiaji lina kazi nyingi, lakini kwa leo tutazungumzia chache, lakini ningezitaja tu baadhi. Kwa mfano, kutoa hati mbalimbali za kusafiria kwa ajili ya Watanzania wanaohitaji kwenda nje ya nchi na kurudi hapa nchini. Vile vile idara au jeshi la uhamiaji lina wajibu mkubwa wa kutoa hati za ukaazi kwa wageni wanaoingia au kupita au wanaoishi nchini. Pia ina wajibu wa kutoa visa kwa ajili ya wageni wanaoingia nchini Tanzania. Pia idara ya uhamiaji ina wajibu wa kuweka ulinzi, yani kudhibiti mipaka, kuwadhibiti watu wanaoingia na wanaotoka nchini ili waweze kufuata sheria. Hivyo hayo ndiyo majukumu tu baadhi ya idara ya uhamiaji. Hivyo leo hii mtapokea kile ambacho tumewaandalia kwa mujibu wa taratibu ambazo ninyi mmetuomba. Vile vile napenda kuwaletea salamu kutoka kwa ofisa wa mkoa, kwa sababu sisi ili tutekeleze majukumu yetu kwa ufasaha na uhakika tunahitaji ninyi wananchi wa kutoka sehemu mbalimbali tofauti katika nchi ya Tanzania. Pasipo uzalendo wenu nyinyi, sisi hatuwezi kutekeleza majukumu yetu kwa viwango vya asilimia za juu. Hivyo basi sasa ninawaalika wataalamu wangu waje wazungumzie kuhusu baadhi ya kazi ambazo idara ya uhamiaji inazitoa hapa Tanzania na hatimaye nchi nzima. Asanteni sana. Mimi ninaitwa Inspector Saidi Lwimbo. Asanteni.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Mimi naitwa Inspector Gerard Moses Mwasambili, ni ofisa wa idara ya uhamiaji mkoa wa Morogoro. Kwa niaba ya kamanda wa uhamiaji mkoa wa Morogoro, tulipokea wito wenu wa kuhitaji semina fupi kuhusu huduma zetu tunazotoa, ambazo kwa namna moja au nyingine ni za uhitaji mkubwa sana kwa wanafunzi ambao mna malengo nje ya mipaka yetu. Kwa kwanza, kama alivyosema Inspector Saidi, idara ya uhamiaji jukumu lake kubwa la mwanzo ni kutoa huduma za kiuhamiaji. Jukumu lake kubwa la pili ni usalama, na jukumu lake kubwa la tatu ni maendeleo. Kwa maana kwamba kupitia maendeleo tunakusanya mapato ya serikali, usalama tunadhibiti uingiaji, ukaaji na utokaji wa wageni na raia wa Kitanzania. Na kuhusu uhamiaji, jukumu letu kubwa ni kutoa huduma zote za uhamiaji. Huduma za uhamiaji tunazotoa ni pamoja na kutoa hati za kusafiria, zile za muda mfupi na zile za muda mrefu. Pia tunatoa vibali vya ukazi kwa wageni ambao wanahitaji kuja kukaa nchini kwetu. Pia tunatoa ushauri kwa wale wa Tanzania ambao wanataka kwenda kufanya kazi au kutembea nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Kwa kuanza na huduma zetu za uhamiaji, idara yetu inatoa huduma kubwa ambayo watu wengi mmekuwa mkiifahamu ya pasipoti.
Na ndicho ambacho watu wengi wanatamani kusikia. Pasipoti tunazotoa zipo za aina kubwa mbili. Kuna hizi za hati za dharura za kusafiria na kuna zile pasipoti za vitabu ambazo zinamruhusu mtu kuvuka mipaka zaidi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Zile hati za dharura za kusafiria ambazo watu wanapenda kuziita pasipoti za karatasi, zile ni zile ambazo zinamwezesha mtu kuvuka mipaka na kwenda katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sio zaidi ya hapo. Ukihitaji kuvuka zaidi ya hapo, maana yake unahitaji kupata pasipoti kubwa maarufu kwa jina hilo, ambayo inakuwa na validity ya 10 years. Na katika pasipoti kubwa tunazo za aina kubwa tatu. Tunazo hizi ordinary passport. Asante mama. Okay. Tunazo ordinary passport ambazo zamani tulikuwa nazo kama hizi za kijani ambazo wengi nafikiri mmewahi kuziona, lakini kuanzia mwaka 2017 kuja 18 tukaanza kutoa pasipoti mpya za kielektroniki. Kwa wale watu wote waliokuwa na pasipoti za zamani sasa hivi hawawezi tena kuzitumia, unapaswa kuwa na pasipoti mpya ya kielektroniki. Hii ni ordinary passport ambayo anaipata raia yote wa Tanzania ambaye ametimiza vigezo, kuanzia vigezo vya uraia na mpaka vigezo vya uthibitisho wa safari. Tunazo pia pasipoti za service ambazo zinawahusu watendaji wakuu wa serikali, na tunazo diplomatic passport ambazo wanapewa viongozi wa kitaifa. Nafikiri mmesha kuona picha labda kwenye mitandao, Mheshimiwa Rais passport yake ni nyekundu, ile ni diplomatic passport, na baadhi ya wabunge, mawaziri, makamu wa rais na baadhi ya viongozi senior. Lakini tunazo zile pasipoti za kijani kama ilivyo rangi ya zamani, sasa hivi wanapewa viongozi waandamizi wa serikali, wakurugenzi wakuu wa taasisi na watu kama hao. Kuhusu namna bora ya kupata pasipoti ipo kwenye tovuti yetu ya immigration, ile ya www.immigration.go.tz, kwa wale ambao watapenda kuona masharti makuu ya mtu ambaye anapaswa kuyatekeleza kabla hajapata pasipoti. Akitembea kwenye tovuti yetu atapata kuyaona. Lakini kwa kifupi, kwa wanafunzi ambao yamkini wanapata internship au wanapata fursa nyingine kwenda nje ya nchi, wakihitaji kupata passport, masharti yenu ni mepesi sana. Unachotakiwa kufanya kikubwa ni kututhibitishia uraia wako, kwa sababu katika sheria zetu jukumu la kuthibitisha uraia ni la mtu, sio la serikali, tofauti na kesi nyingine kwenye sheria ambapo upande wa pili unapaswa kuthibitisha. Lakini kwenye ishu ya uraia, wewe raia ambaye una claim kwamba ni raia unapaswa kuthibitisha habari yako. Kwa hiyo utatuletea cheti cha kuzaliwa na lazima uwe na namba ya NIDA au kitambulisho, tupate uthibitisho wa uraia wa wazazi wako mmoja wote wawili, plus tupate uthibitisho wa safari ili tujue unakoenda unaenda kufanya nini na unategemea utafikia kwa nani. Kwa wanafunzi, kama unakuwa umepata internship, umepata wherever ambayo inahusiana na masomo, njoo na introduction letter kutoka chuoni kwako. Kwa gharama ya 150,000 tunakupatia pasipoti. Epuka vishoka, ukienda kwa vishoka utapigwa mpaka 400,000, 500,000, hatutaki ufikie huko. Njoo ofisini, jaza fomu online, njoo na dokumenti zako, ID yako ya chuo na hiyo barua yako ya chuoni, tunakupatia passport. Within 7 days unapata passport yako na unakuwa na uwezo wa kuorganize safari yako. Pia tunatoa visa ambazo ni za wageni kuingia nchini. Jukumu la uhamiaji sio kutoa visa za Watanzania kwenda kwa mataifa mengine. Hayo majukumu yanafanywa na balozi za mataifa ambazo zipo hapa nchini. Ukitaka kwenda China utabidi uende ubalozi wa China, watakupa masharti yao. Ukitaka kwenda USA, wherever unakotaka kwenda, lazima uende kwenye ubalozi husika, utapewa masharti ya visa zao. Lakini sisi uhamiaji tunatoa visa za raia wa kigeni wanaotaka kuingia nchini kwetu. Tuna masharti, tuna visa za matembezi, tuna visa za biashara. Kwa hiyo mkiwaona wageni wanazunguka huko mtaani, msiseme wageni wanakuja kufanya nini nchini kwetu, ujua kwamba wapo nchini. Wengi wanakuwa wapo kwa taratibu ambazo tumewawekea na wamefuata hizo taratibu na wamepewa visa za kuingia nchini. Wapo wachache wale ambao tunaona ni baadhi ya mataifa yenzetu ya Afrika Mashariki ambao wanaingia kinyume cha utaratibu. Sasa hapo ndipo tunakuja kwenye jukumu letu kubwa la pili la security.
Uhamiaji ikiwa ni miongoni mwa security organs za nchi yetu, tuna jukumu la kusimamia uingiaji, ukaaji na utokaji wa raia wa kigeni. Mmekuwa mkiona tunafanya doria mara kwa mara, tunakamata raia wa kigeni ambao wanaishi nchini pasipokuwa na travel document, hizo nyaraka za kusafiria, passport, wherever, pamoja na visa za kuwaruhusu kuwepo nchini. Unakuta mtu amepewa visa ya matembezi, anakuja anafanya kazi. Kwa hiyo kama nyinyi wanafunzi, kama raia wema, mna jukumu kubwa la kutoa taarifa idara ya uhamiaji. Kama ofisi ya uhamiaji haipo karibu na wewe, tunafanya kazi kwa karibu sana na jeshi la polisi. Toa taarifa polisi. Kama unaona kituo cha polisi kiko mbali, toa taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti wa mtaa atamjulisha ofisa uhamiaji wa kata yake na atachukua askari wa kumsaidia kwenda kukamata huyo raia. Tuna changamoto ya wageni raia wa nchi za Afrika Mashariki ambao nchi zao zina migogoro baadhi, wanaingia nchini kwetu kwa wingi, na wanavyoingia wale mara nyingi wanakuwa hawana passport, hawana visa, wapo tu, wengine ni under age chini ya miaka 18. Kwa hiyo inakuwa sio ngumu kuwatambua kwa kuwaona usoni, japokuwa sisi maofisa wa immigration kwa uzoefu wa kazi tunaweza kuwatambua kwa haraka, lakini nyinyi mkini nyinyi raia msiweze kuwatambua kwa haraka. Lakini unapokuwa na mashaka na jambo kama hilo, basi unawajibika kutoa taarifa, kwa sababu ulinzi wa mipaka ya nchi yetu ni jukumu kubwa la Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana na vyombo vingine plus wananchi wa kawaida. Nyinyi ndio mnakaa nao, tunapata stori kwa huko mitaani kwamba kuna Warundi, Wanyarwanda, Wakongo wanaishi mitaani, au Wachina ambao wanafanya kazi pasipokuwa na vibali. Nyinyi ndio mna jukumu kubwa la kutoa taarifa. Hatuwezi kuwa na maofisa kila sehemu, lakini tunajitahidi kufika sehemu zote ambazo tunapaswa kuwepo. Pia idara ya uhamiaji inatoa vibali vya ukazi kwa raia wa kigeni wanaotaka kuishi nchini kwa muda mrefu. Visa validity yake mara nyingi ni 3 months, haizidi hapo. Lakini ukitaka kuishi nchini Tanzania kwa zaidi ya miezi mitatu, unapaswa kuwa na kibali cha ukazi ambacho kina validity ya kuanzia 1 year up to 2 years. Nafikiri mnaweza kuona kuna baadhi ya wanafunzi wenzenu wa kigeni wanaosoma hapa SUA na vyuo vingine Morogoro, wale wengi wanakuwa tunawapa student pass ambayo inawawezesha kuishi nchini na kusoma bila bughudha kwa kipindi cha miaka miwili au kwa kipindi kile sawasawa na validity admission zao. Pia idara ya uhamiaji katika jukumu la ulinzi tuna jukumu la kushitaki inapotokea tumekamata raia wa kigeni au raia wa Tanzania ambaye anafanya matendo yenye kuchochea raia wa kigeni kuishi nchini bila vibali, naye anakuwa liable katika kushtakiwa. Kwa hiyo atashtakiwa yeye na huyo mgeni, na ukikutwa na hatia tuna hukumu zetu za kutosha. Tuna hukumu ambazo zina miaka ya kutosha tu kukufanya ukae gerezani ujifunze uzalendo. Kwa hiyo kama raia wa Tanzania mna jukumu la kutoa taarifa za wale wageni ambao mnaishi nao. Wakija ofisini kwetu, kwa yule ambaye anajileta mwenyewe hatuna shida, tutamwelekeza nini cha kufanya, lakini ukisubiria tukukamate wewe Mtanzania na huyo mgeni, wote mtakuwa katika mashaka. Pia tuna katika jukumu la mwisho la maendeleo tuna jukumu la kukusanya mapato kwa niaba ya serikali. Unapokuja kupata huduma ya permit, ya kibali, huduma ya passport, huduma zote hizo tunakusanya mapato na mapato hayo yanaingia katika mfuko mkuu wa hazina. Kwa hiyo tuna jukumu hilo kubwa la kukusanya mapato ya serikali kama zilivyo taasisi nyingine za serikali. Asante, nafikiri kwa hapo inajitosheleza. Naamini mtakuwa mmeifahamu idara ya uhamiaji na majukumu yake makuu ya msingi. Na kama kwa kuongezea, kama ilivyo taasisi nyingine za umma, nafikiri kuna watu wanatamani kwamba yamkini nikimaliza masomo na mimi nijiunge na idara ya uhamiaji. Tunawakaribisha. Nafikiri mmeona mwanzoni mwa mwaka huu au mwishoni mwa mwaka jana kama sijakosea, idara ilitoa tangazo, na sasa hivi kama mnavyojua kwa azimio la bunge la mwaka jana 2024 liliondoa ile takwa la kupita JKT Kwa hiyo inapotokea idara imetoa nafasi, usisite kuomba. Uwe na sifa ya moja ya Utanzania, sifa nyingine ni kama zinavyokuwa zinaandikwa. Kwa hiyo msisite, mjoin katika idara yetu. Idara yetu bado sio kubwa kama taasisi nyingine za ulinzi na usalama kwa idadi, lakini tunakuwa taratibu. Mungu awabariki. Nafikiri kuna ziada kidogo kwa mwanasheria ambaye atatupitisha kuhusu masuala ya kisheria ambayo yako juu ya idara ya uhamiaji. Karibu Inspector Stefan. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Natumaini kama swala zima la idara ya uhamiaji na kazi zake mmeweza kuzielewa, si ndio? Au bado kuna sehemu hamjaelewa? Najua sana sana mlikuwa mnataka kujua swala zima la kupata hati ya kusafiria, kama mlivyopitishwa kwamba kama wewe ni mwanafunzi na unatarajia kusema unataka kwenda kupata exposure kwa ajili ya kupata elimu nchi nyingine, basi vigezo na masharti yake yanatakiwa kuzingatiwa, ikiwa pamoja ni kwamba barua ya kutoka chuoni kwako, kitambulisho cha chuo, cheti chako cha kuzaliwa, cheti cha mzazi mmojawapo, aidha unaweza ukachoose kama ni baba au ni mama. Hata kama ulilelewa na mlezi, lakini tuna imani una wazazi, si ndio? Maana sisi tunataka mzazi wako aliyekuzaa mmojawapo na kitambulisho chako cha NIDA. Unafika, unaingia kwenye website yetu. Sasa hivi mambo ni electronic zaidi. Unaingia kwenye mfumo, unajaza, una attach document ambazo unahitajika kuzijaza, unamaliza, unafika ofisi ya uhamiaji. Na ni siku 7 tu unapata pasipoti yako, unaweza kwenda nchi ambayo ulilenga kwenda. Lakini pamoja na yote, kuna sheria zinazokupasa wewe kuzifuata. Sawa? Ukiziviolate hizo sheria, basi pasipoti yetu tunaichukua. Ikiwa pamoja wewe kama raia wa Tanzania umepata pasipoti yetu alafu ukaenda kujiengage na vitu tofauti na ulichokuwa umetuambia kwamba unaenda kukifanya, basi utakuwa unashtakiwa kwenye sheria yetu mama, ambayo ni sheria ya uhamiaji ya ambayo ya sura ya 54 ya rejeo la 2006. Kwa utashtakiwa na kunyang'anywa pasipoti na hautapata tena. Maana yake makosa hayo tunategemea mtu huyu umepewa passport, tunashangaa umeenda kule labda unajiengage kwenye mambo ya terrorism, mambo ya cyber crime, unaenda unajifanya kujiuza, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi pia kazi yetu pia ni kukuangalia we mwananchi wetu kwamba je, unaenda kuitangaza nchi yetu vizuri huko unakoenda? Maana yake don't involve yourself kwenye any crime. Sawa? Haya. Kingine tunataka tujue kwamba sheria yetu ni kali sana kwenye swala zima la raia wa Tanzania kujiengage kwenye swala zima la wahamiaji haramu. Sawa? Ukijiengage kwenye swala la wahamiaji haramu ni kwenye kujiengage ni kwamba wewe unamuonyesha sehemu za kujificha, unampitisha, unamuongoza huyo mhamiaji haramu kupata document za serikali au za mtu ambaye anatakiwa kupata ni Mtanzania, basi wewe unamsaidia kupata kwamba apate kitambulisho cha NIDA, apate cheti cha kuzaliwa, apate hadi kitambulisho cha mpiga kura. Ukijulikana hilo unashtakiwa. Sheria ipo wazi kabisa, unashtakiwa na kwenda jela miaka 20 au kulipa faini ya milioni 20 mpaka milioni 100. Kwa hiyo jamani, tujiepushe na swala kama hilo. Kingine ni sheria ya uhamiaji kwenye swala la zima la uraia. Tuna sheria ya uraia, tuna sheria ya vibali, tuna sheria ya wageni, jinsi ya kuingia na kutoka. Zote hizo zinatumika kutuongoza ili tuweze kuishi kwa usalama na kuweza kuenjoy the fruits of our income na peace kwenye nchi yetu. Hivyo basi, wewe kama mwanafunzi au mdau unawajibika kuwa mzalendo 100% na kuwa na ile inaitwa mshawasha kwamba mimi niilinde nchi yangu. So unamuona tu mtu anazunguruka zunguruka, unamuangalia tu. Kwa hiyo una haki ya kuja kutoa taarifa na sheria ichukue mkondo wake.
Na pia kama idara ya uhamiaji tumekuja na slogani ambayo inaitwa mjue jirani yako. Nikimaanisha mjue jirani yako sio kwamba labda anakula nini, anafanya sijui kitu gani, ana date na nani. No, tunataka ujue kwamba huyu jirani yangu, rafiki yangu, sijui rafiki wa mzazi ni nani, ametoka wapi, anafanya shughuli gani, si ndio eh? Hapo mmenielewa? Hivyo basi tunawaomba Watanzania wenzetu muweze pia kutusaidia kwa ajili ya kulinda usalama wa nchi yetu, kwa sababu peace and security, it is our responsibility as a whole nation, sio kwa ajili ya polisi au uhamiaji au mwanajeshi au nini, ni wote, kwa sababu tofauti na hapo basi sisi wote hatuwezi kukaa hapa tukaenjoy the fruits of the independence. Asanteni na karibuni sana idara ya uhamiaji.